Uwekezaji sio lazima tu ufanywe na wageni. Uwekezaji unaweza pia kufanywa na local investors, wawekezaji wa ndani. Na nimeambiwa sasa ili uwe mwekezaji unahitaji 125, yeah?
Yeah, takriban milioni 120.
Takriban 125 milioni tayari wewe una qualify kupata baadhi ya benefits mbalimbali au incentives mbalimbali pale TIC. Na mimi naamini katika mkoa wa Tanga wako Watanzania wengi tu ambao wana akiba ya zaidi ya milioni 25 au milioni 25, kwa hiyo wanatosha kupata zile incentives mbalimbali. Nimeipenda dhana hii kwa sababu itasaidia watu kwanza kujenga uchumi wa watu wetu sisi wenyewe kwa kushikana sisi wenyewe, na watakapokuja foreigners wanakuja tu kufanya icing on the cake, unazidisha tu ice cream kwenye keki ambayo ishatengenezwa. Nchi zote duniani zilizoendelea zimejengwa na watu wake wenyewe kwanza, na wanapokuja wageni wanakuja kuongezea.
Kampeni hii inalenga kufikia malengo makuu mawili. La kwanza ni kubadili fikra na mtazamo wa Watanzania kuhusu dhana nzima ya uwekezaji. Watanzania wanaposikia uwekezaji wamekuwa na imani kwamba wanaohusika pengine ni wageni ama ni raia kutoka nje ya nchi yetu. Lakini kupitia kampeni hii, hususan kupitia testimonials zinazotolewa, hizi shuhuda, Watanzania wanaweza kusikia Watanzania wenzao ambao wamethubutu kwa kuwekeza katika miradi ya uwekezaji na wamenufaika na vivutio mbalimbali vinavyotolewa na serikali kupitia TIC.
Jenge msingi wa kuendelea kuamini na kuthamini vitu vyetu vya ndani, kwamba tunapotangaza jambo sisi zuri, basi tunapata fursa pia na wenzetu kuona kwamba wenzetu wana mambo mazuri. Lakini kama tunatoa vyetu hatuvipendi kuvitangaza kwa ubaya, maana yake ni kwamba wenzetu watatuona kama vile hatuko sawa sawa. Kwa hiyo naamini kwamba kupitia forum hii basi jumuiya ya Tanzania, wadau tofauti tofauti, wafanyabiashara wa ndani na nje ya Tanzania watapata nafasi ya kuona uhalisia wa hali ilivyokuwa Tanga. Na kiukweli naweza niseme kabisa kwamba kupitia TIC tunazidi kupata manufaa makubwa ambayo yanatuwezesha kupata nguvu kubwa zaidi.